Yakoje kuelekea kwenye mchezo wa FA dhidi ya Ndanda?
Kwanza tunashukuru tumefika salama Mtwara kutokea Dodoma na maandalizi yetu yako vizuri na tumezingatia kwamba tunakuja kucheza kwenye mchezo ambao wapinzani wetu wako ligi kuu na sisi tuko daraja la kwanza, lakini hilo limetufanya tujiandae vizuri zaidi na tukiandae kikosi vizuri kwa ajili ya kupambana na mpinzani wa aina hiyo. Lakini ukiangalia kwa maana ya kikosi, sisi tuna timu nzuri na hata daraja la kwanza tunaongoza kundi letu. Kwa hiyo na tunajua kwamba Ndanda kwenye msimamo wa ligi kuu wako mwisho. Kwa hiyo ni timu ambayo tunaamini tunaweza kupambana nao na tukapata matokeo mazuri.
Pengine hiki kina kama ulivyotangulia kuzungumza kwamba inaweza ikawa sehemu ya kupata matokeo, lakini tunafahamu ligi kuu ni ligi kuu tofauti na ligi daraja ya kwanza, japokuwa nyinyi mmefanya vizuri. Labda pengine sasa watu wanataka kufahamu zaidi kwa matokeo ambayo mmepata huko nyuma, nafasi ambayo mpo kwenye ligi kuu, pengine ugumu upi ambao utakuwepo kwenye mchezo huu, japokuwa Ndanda wafanye vizuri kwenye ligi kuu.
Kama nilivyosema, tunaheshimu kwamba wako ligi kuu, maana yake ni kwamba wana uzoefu kuliko sisi, lakini kama nilivyosema na sisi pia tuna timu nzuri na kikosi chetu kimechanganya baadhi ya wachezaji ambao washacheza ligi kuu ya Tanzania na wana uzoefu mkubwa tu. Kwa hiyo ndio maana nikasema tuna timu nzuri na tuna imani kwa level ya Ndanda tunaweza kupambana tukapata matokeo, japo tunaheshimu kwamba kwa sasa wako Premier na sisi tuko daraja la kwanza, lakini sisi pia tuna wachezaji wengi ambao walikuwa wanacheza ligi kuu, tuliweza kuwajumuisha kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo tunaamini tutapambana.
Hali ya hewa pengine haiwezi kuharibu plani za mwalimu kuelekea kwenye mchezo.
Hali ya hewa kwa kweli inaweza ikachangia, kwa sababu tangu jana tumeingia kwenye mazoezi ya mwisho jioni, tulifanya tukiwa na tunanyeshewa na mvua, na mpaka leo usiku kucha mvua imeendelea kunyesha mpaka muda huu saa 6 hii. Kwa hiyo kwa namna fulani itaathiri mchezo wenyewe na hata ile ladha nzima ya mpira, kwa sababu mwalimu wetu Mbwana Makata falsafa yake ni ya mpira wa kucheza pasi za fupi fupi na kwenda mbele kwa spidi. Kwa hiyo bila shaka uwanja utakuwa na maji na kwa namna moja au nyingine huenda ikamlazimu kubadilisha mbinu ya mchezo.
Hamjatumia kwa maana picha ambayo mnakwenda kuitumia leo kwenye siku moja nyuma, kwa sababu timu ngeni inaruhusiwa kutumia kwa maana ya uwanja kwa wenyeji ambao watakuwa wanaenda kutumia. Labda pengine hii unaizungumziaje?
Tulitumia, tulifanya mazoezi jana, japokuwa tulifanya mazoezi ya upande mmoja kwa sababu tulikuta uwanja ndo unafanyiwa usafi kwa maana ya kufyeka nyasi zile. Inaonekana nyasi zilikuwa nyingi sana kutokana na hali za mvua. Lakini tulifanya mazoezi kwenye uwanja na kwa hiyo hatutegemei athari yoyote. Uwanja tumeuona na tukafanya mazoezi jana jioni, mazoezi ya mwisho kama ambavyo taratibu zinaruhusu. Kwa hiyo tunaamini uwanja hautakuwa tatizo ukiachilia mbali hali ya mvua.
Pengine Wanadodoma wategemee nini, kwa sababu ni timu pekee ambayo wao wanaitumainia kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali?
Kwanza niseme timu wao ni nzuri na wanaijua na wamekuwa wakisapoti kwa karibu. Kwa hiyo waendelee kutuombea dua, waendelee kutuombea dua. Timu iko vizuri mpaka sasa. Ikiwa ni masaa machache kwenye mchezo wenyewe, timu iko vizuri, wachezaji wote wako safi. Kwa hiyo waendelee kutuombea na tunaamini tutapata matokeo. Kama inavyojulikana, huu ni mchezo wa Azam Sports Federation Cup ambao kila mchezo unakuwa ni fainali kwa ajili ya kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo watuombee dua, tutapambana hata ikibidi kwa hatua ya matuta, lakini cha msingi tuweze kushinda mchezo huu ambao una sura ya fainali.